Na mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama nilivyoweza kuambia kwamba tupo nyumbani ambapo msiba wa mama yetu Grace Mapunda ulipotokea, na mbele yako ni mmoja kati ya majirani ambao unazungumza naye watu waambie vile ambavyo wanamfahamu marehemu. Mama, heshima yako.
Safi za saizi.
Safi, kwema.
Kwema.
Niwape pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante na nyinyi poleni.
Sawa, kwa wanaokuangalia labda wangetamani wajue wanamwangalia nani?
Mimi alimaarufu naitwa Mama Mkude.
Mama Mkude.
Nauza mkaa.
Unauza mkaa. Mama Mkude wewe ni jirani yake na Grace Mapunda. Ningetamani nifahamu labda vile kwa mara ya kwanza unasikia taarifa ya msiba, ulikuwa wapi na nani ambaye alikwambia?
Mimi asubuhi nilivyokuja nilikuta magari magari hapa. Nikawasalimia wanaye, huaga tunasalimiagana vizuri vizuri, alafu wakatoka. Baadaye wakarudi wakapaki magari yao hapo. Wao sasa wale watoto wa kike wakaingia ndani, ambapo sio kawaida, yani lazima tulistuka kidogo, mbona wenzetu wapo hivi? Sasa waliobakia nyuma walivyokuja wote kwenye gari ndio waliotuambia jamani, hapa sio kwema, jirani yenu katutoka. Ndivyo tulivyosikia, na sisi tukaenda humo tukasaidia saidia mawili matatu, tumetoka.
Vile mlivyoenda mkasaidia mawili matatu na vile ambavyo mmesikia, hasa mlisikia chanzo cha kufariki kwake ni nini?
Mimi nimeulizia kwa sababu mimi ni jirani yangu, sijasikia kuumwa kwake. Kwa hiyo nilisikitika sana, nimeulizia vipi mama, kwani alikuwa anaumwa? Asema alikuwa anaumwa, alilazwa Mwananyamala, amefariki jana. Ndivyo nilivyosikia taarifa zake. Kwa kweli nimehuzunika sana, ni jirani yetu, atoki pale. Akiwa barazani kwake huaga anapenda sana kutoka saa za jioni jioni, jua likitulia tulia na mjukuu wake Isani pale wanapiga stori. Tunaenda pale tunasalimiana vizuri. Mimi mara mwisho nilimwona sijui Alhamisi ile walisalimiana na mwanangu mmoja pale na mimi nikamsalimia, ndio mara yangu ya mwisho kumuona. Alikuwa yupo vizuri tu.
Kwa kweli hasa alikuwa ni jirani wa design gani?
Yaani jirani poa sana. Mara ya mwisho kwenye birthday yake alinialika, nilienda, tuliandamana wote na mwenzangu huyo. Tulipendana sana kwa kweli, alikuwa anatujali sana.
Tutakwenda kumkumbuka.
Sana. Mungu amlaze mahali pema peponi kwa kweli.
Wewe binafsi kwenye biashara yako labda umesema unauza mkaa, unakumbuka nini hasa alishawahi kuja?
Yaani ni jirani yangu na ni mteja wangu. Hajawahi kunipita hata siku moja. Kwa kweli hajawahi kunipita na kuja kuchukua mkaa wa jumla na rejareja. Hadi magunia alikuwa anachukuaga, wa vipimo anachukua, ni mteja wangu mkubwa sana.
Unaweza kusema kwamba umempoteza mteja wako muhimu.
Nimempoteza mteja mmoja hapo mzuri sana kwa kweli. Na alikuwa ananisaidia shida zangu tu moja mbili tatu.
Kitu gani hasa ambacho ukikaa unasema kwa hiki nakwenda kumkumbuka mamangu?
Ninachomkumbuka, mimi ni binadamu na yeye ni binadamu. Mimi namkumbuka kwa upendo wake, hajawahi kunikwaza. Labda kama mimi nilimkwaza, namuomba nisamehe, ila yeye kama yeye kwa kweli hajawahi kunikwaza. Namuombea heri, Mwenyezi Mungu ampokee salama.
Ulishasikia ratiba ya mazishi?
Bado sijasikia. Sijasikia jinsi walivyopanga. Wametuambia watatuambia, ila bado hawajatuelekeza.
Basi mama, asante na pole kwa msiba.
Asante, tupo pamoja.
Haya. Umeona? Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, kama niliweza kuambia kwamba tupo msibani, sehemu ambapo msiba wa mama yetu ama naweza kusema dada yetu Grace Mapunda ulipo. Na mbele yako ni miongoni mwa majirani, watu wa karibu kabisa wa marehemu. Nazungumza naye watu waambie vile ambavyo wameguswa na msiba huu. Dada, pole kwa kazi kwanza.
Asante.
Natamani nifahamu kwanza kwamba unaitwa nani na Grace Mapunda alikuwa ni unaishi naye vipi hasa?
Mimi naitwa Sofia. Grace Mapunda ni jirani yangu. Ni hivyo. Jirani yangu tunaishi vizuri. Kwa namfahamu kwa kazi zake, pamoja na kazi zake lakini pia ni jirani yangu kama nilivyosema.
Taarifa ya msiba kwako ulipokea kwenye mazingira gani? Alikuambia nani na uliambiwa ukiwa upo wapi?
Taarifa za msiba nilizipokea nikiwa hapa hapa kwa sababu mimi siishi huku na huku nakuja kwa ajili ya biashara zangu tu. Kwa hiyo baada ya kufika hapa asubuhi niliona magari tu mengi yanakuja hapa yanapaki. Baadaye naona familia yake ambao watoto wake wameshuka pale, tukasalimiana nao wakaingia ndani, lakini niliona katika hali ya kawaida. Lakini wakati wale watoto walikuwa na wenzao wameongozana nao. Jamani, ikabidi tuwaulize wale, jamani vipi mbona kwema? Sababu kuna hali fulani ukiangalia unaona hapa sio kwema, lakini wale wenzao wakatufahamisha kwamba sio kwema, hatupo naye mama yetu hapa. Ndio nilipata hizo taarifa kwa asubuhi ya leo.
Mara mwisho wewe mama yetu Grace Mapunda ulionana naye lini na ulizungumza naye nini?
Mara ya mwisho kama wiki mbili tatu nyuma niliwahi kuingia ndani kwake, kwa sababu pamoja na ujirani pamoja na nini, lakini pia ni rafiki yetu yani, kwamba ni mama mmoja ambaye ana upendo sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunaingia hata alikuwa kwenda kumsalimia, na hata yeye huwa akitoka hapa hatupiti, haachi kutusalimia. Lakini waza ukakaa siku mbili, sijamuona mama, ngoja nikamsalimie. Nikaingia ndani kwake, tukapiga story nyingi. Nakumbuka kwenye huu msiba wa Dida huu, tuliingia ndani kwake nikawa tunaongea ongea tu mambo ya msiba wa Dida, tumeenda bwana, tumeenda kutoa pole. Kwa hiyo ni hivyo, tuliongea tu vitu vingi, story story za kawaida. Basi la tena juzi kwenye Jumatano nilimuona, lakini wakati namuona mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu na alikuwa kwenye pilika pilika zake, labda alikuwa anatoka anaenda na safari zake. Ni hivyo, lakini tukusalimiana kwa sababu alikuwa kwenye pilika pilika, mimi nilikuwa kwenye pilika pilika zangu.
Alishawahi kukusupport kwa namna yote kwenye biashara yako ya chapati?
Kwa kweli Grace Mapunda ni mteja wangu, ni mteja wangu sana, ananiungisha sana biashara zangu. Mteja wangu wa supu, chapati hapa kwa kweli kila siku asubuhi lazima breakfast apate kwangu.
Utakwenda kumkumbuka design gani?
Namkumbuka kwa mengi kwa kweli. Namkumbuka sana Mama Grace, alikuwa mcheshi, alikuwa na upendo. Mama mmoja hivi ambaye da kwa kweli siwezi sijui nisemaje kwa kweli. Ni vingi vingi, lakini vingi ni mazuri na mtamkumbuka kwa mazuri yake.
Ulivyosikia ama ulivyoambiwa, kipi ambacho kilipelekea kufariki kwake?
Yaani mpaka sasa hivi hatujapata taarifa rasmi ni nini hasa kimemuua, kwa sababu unajua ni jambo ambalo limetokea ghafla sana. Kwa sababu unajua mtu tumemuona kama ninavyokuambia tumetoka kumuona juzi. Tukasikia tu anajisikia vibaya. Kwa hiyo tulichukua tu ni kawaida, kwa sababu tukamwona tu baadaye ametoka, tukaambiwa yuko kaenda hospitali, tukajua tu ni kawaida kawaida, lakini ghafla tukasikia kwamba amekufa. Kwa hiyo bado hatujajua ni nini ambacho kimemuondoa mpaka dakika hii. Hajapata taarifa rasmi kabisa.
Kwa vile ambavyo mmeishi naye, unahisi ni jirani wa design gani hasa mmempoteza?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu kijizungumzia mimi kama ni mtu muhimu sana kwa kweli. Tumempoteza mtu muhimu, tumempoteza msanii mkubwa tumempoteza, ni hivyo.
Sawa, mimi nikupe pole na mengine labda tuweze uwezo kuambia lolote ndugu na jamaa ambao wamegusa msiba huu.
Kwa kweli kila jambo wamshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu awape nguvu ndugu wa marehemu. Ni hivyo.
Asante.
Asante na wewe.